Maji nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameshutumu aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Chebukati aliyotoa hotuba kwenye warsha nchini Portugal kuhusu ufanisi wa uchaguzi wa mwaka 2022 ameshikilia kuwa uchaguzi wa Kenya ulikuwa huru na wa haki. Matamshi ya Chebukati yameonekana kumkera Raila Odinga ambaye amesema kuwa Chebukati atatoa majibu kwa Wakenya siku moja. Raila alizungumza hapa jijini Nairobi alipokutana na viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali. Raila alikuwa ameandamana na viongozi wengine hususan kutoka chama cha ODM kama mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, mwakilishi wa kike Esther Passaris na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya.
Returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo amechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Oparanya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Mambo ya sava. Sava ifanyiwe nini? Ukaguzi. Ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini.
Tutapata taarifa hiyo kwa mapana na marefu mwendo wa saa